Asalamu alaikum ndugu Waislamu, niwatakie Ramadhani karimu, lakini pia na Ijumaa karimu katika siku ya leo nzuri, katika kuendeleza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia nikiendelea kuongea na kuwaomba sana Watanzania waingie kwenye chaneli yetu ya Tabibu Ntamba na Mungu online, watakutana na mambo mengi sana juu ya tiba za asili, lakini pia na yale tunayoyafanya kwa kupitia kwenye miti ambayo ameiumba Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake, na leo sisi ndio tunaitumia. Leo huwezi kuikataa asili wala kuikataa miti wakati unakula mchicha, unakula mboga za majani, unakula mlonge, unakula ndizi, unakula maharage, alafu useme miti shamba ni shiriki. Wewe bado utakuwa hujajielewa. Lakini kama utaelewa kwamba kila tunachokula ni dawa, basi inshallah lazima ukubaliane na tiba asili. Na watu wengi wanapona kwa kutumia miti shamba, na 80% katika utafiti wangu, kama ninavyosema mimi ni mwalimu wa walimu katika miti shamba, nimekuta karibia takribani watu wengi kwa 80% wanapona kwa kutumia miti shamba. Waliokosa uzazi muda mrefu wanapona kwa kutumia miti shamba. Na mimi Tabibu Ntamba na Mungu, kwa vitu ambavyo najivunia sana katika maradhi ambayo ni sugu, kwanza katika wagonjwa wa akili. Najua natumia nguvu nyingi au akili nyingi kwa kupitia miti shamba kuweza kuwatibu wagonjwa wa akili, lakini pia katika uzazi, ukiingia kwenye maradhi mbalimbali ya kibinadamu, Mwenyezi Mungu amenipa uwezo wa kuyaweza kuyafanya kwa kutumia miti shamba. Kwa hiyo niseme, niwaombe wa Tanzania, niwaombe watu wote, bila kujali kabila, bila kujali imani, bila kujali itikadi zetu, kwamba tuwe kitu kimoja na Mungu ni mmoja. Na ndio maana mimi nimeweka kila Ijumaa, kila Jumapili huwa nakuaga na dua bure kabisa kwa kila mtu mwenye matatizo yake. Lakini pia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani nimeweka ofa kubwa sana wale wenye matatizo ya uzazi, kwa wale matatizo ya kila aina yanayowasumbua nimeweka bure kabisa. Lakini pia hasa hasa kwa wale wenye vidonda vya tumbo na sukari, ambao wenye maradhi yanaweza kuwasababisha wao wasiweze kufunga mwezi mtukufu, nikaona niweke ofa pamoja. Tiba ni gharama, lakini kwa gharama zangu mimi ni waweze kuwapa tiba waweze kupata katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ukiisha tutaendelea na mambo mengine. Lazima tukubali kwamba mtishamba ndio kila kitu, mengine yanafuatia. Kwa hiyo niwatakieni Ramadhani karimu na Ijumaa karimu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.